Hivi na wewe unakiamini kile ambacho na mimi nakiamini kwamba kila kitu huwa na sababu nyuma ya pazia, hakuna kitu kinachotokea bila ya sababu. Roho mbaya haijengi, huu ni msemo wa Waswahili. Kila mtu anakuwa na namna yake ya maisha ambayo ameamua yeye kuyaishi, na huwezi kumpangia mwingine aishi jinsi ya kuishi vile ambavyo mwingine anataka aishi. Na tuangalie maisha ya muuguzi wa kike raia wa nchini Uingereza ambaye majina yote mabaya yamekuwa sehemu ya maisha yake kwa kuitwa mwovu, shetani, muuaji na mengine mengi. Muuguzi huyu anajulikana kwa jina la Lucy Letby. Lucy Letby ana umri wa miaka 33 na muonekano wake ni mrembo, mwenye nywele za rangi ya brown na macho yake pia ya brown, urefu wa inchi 5 na uzito wa kilo 58. Licha ya urembo wake, hakupenda kuyahusisha maisha yake kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter na TikTok, kama ilivyo kwa mabinti wengi wa kizazi hiki cha leo. Na yeye anaonekana kupenda kusafiri na kusoma vitabu ndio chaguo lake la kwanza. Lucy alizaliwa Hereford huko Marekani mnamo Januari 1990 na tangu akiwa na umri mdogo alikuwa na ndoto za kuwa muuguzi na alianza kuzipambania ndoto zake ikiwa yeye ndio mtoto wa kwanza kwenye familia yao kwenda chuo kikuu na kumaliza shahada ya uuguzi katika chuo kikuu cha Chester kwa muda wa miaka 3. Mnamo 2011 alifanikiwa kumaliza mafunzo katika hospitali ya wanawake ya Liverpool kabla ya kujiunga na kitengo cha watoto wachanga katika hospitali ya Countess of Chester. Mnamo Januari 2012 alijishughulisha kwenye kampeni tofauti za wauguzi na wakunga, kampeni ambazo zilizalisha takribani dola za Kimarekani milioni 3. Hafla ukurasa wa maisha yake unabadilika kwa sababu dunia yote sasa inamtambua kama muuguzi wa zamani wa watoto wachanga katika hospitali ya Countess of Chester. Hii ni baada ya Lucy kufanya mauaji ya mfululizo na kupatikana na hatia ya kuwaua watoto 7 wakiwemo wavulana 5 na wasichana 2, na amehukumiwa kifungo cha maisha nchini Uingereza. Akufai kwa dhiki ndio wako rafiki, japo wengi walisema kuwa wengi wa watoto waliouawa na Lucy walikufa kutokana na maumivu makali ya dawa alizokuwa akiwadunga, na aliweza kuyaficha mauaji hayo kwa kutoa taarifa za uongo kuhusu alichokuwa akiwafanyia watoto hao. Lakini kabla ya kuhukumiwa, rafiki zake wa karibu walimkingia kifua kwa kusema kuwa vifo hivyo vilitokana na kutokufaulu kwa huduma katika kitengo cha uuguzi, lakini yeye akawa mwathirika wa lawama hizo. Walisimama naye hata mahakamani kwa kuwapa majaji maelezo mafupi kuhusu maisha yake na kusema kuwa alikuwa akiishi maisha mazuri ya kijamii. Lakini sheria inaamini akamatwaye na ngozi ndiye mwizi, kwani Bibi Lucy alikamatwa kwa mara ya kwanza Julai 2018 na kisha tena mwezi Juni 2019 na Novemba 2022 aliposhtakiwa kwa mauaji ya watoto 7 na kujaribu kuua wengine 10 kati ya Juni 2015 na Julai 2016. Aliwekwa rumande katika magereza 4 tofauti na kesi yake imeshika vichwa vingi vya habari na kusomwa na watu wengi ulimwenguni, ambapo wengi hawaamini jinsi muuguzi huyo kama angeweza kutekeleza vitendo hivyo vya ukatili, lakini maji yakishamwagika huwa hayazoleki.